Vijana wa kiume ni moja ya nguzo imara katika jamii inayoweza kuleta mabadiliko katika usawa wa kijinsia. Katika kuhakikisha suala la hedhi kwa watoto wa kike linakuwa sio siri kwenye jamii, asasi isiyo ya kiserikali ya Marafiki wa Elimu imeanza kuwakutanisha watoto wa kiume na wa kike kwa pamoja na kutoa elimu ya namna ya kutengeneza taulo za kike ili wavulana waweze kuleta chachu ya mabadiliko kwenye jamii.
Endelea kuvipanga kama inavyotakiwa kupanga. Kata vizuri.
Hedhi kwa mtoto wa kike ni moja ya jambo linaloonekana la aibu na la usiri mkubwa, na hii linawafanya wanafunzi wengi wa kike kukosa masomo kwa siku 5 hadi 7 kutokana na kukosa taulo ya kujistiri na hivyo kuhofia kuchekwa na wavulana iwapo watachafuka.
Pale na madam na mimi pia naelewa. Kuna wengine unaweza kukuta darasani hawana hizo pedi au unakuta wameweka vitambaa ila wengine havija hadi kwenye sketi. Unaweza ukawasaidia ukawapeleka hata kwa mwalimu, ukamwambia mwalimu kama mwalimu ana pedi akawasaidia.
Elimu ya kutengeneza taulo kupelekwa mashuleni inawafanya wavulana waone jambo hili ni la kawaida na wao wanakuwa sehemu ya kuwasaidia watoto wa kike pindi wanapochafuka badala ya kuwacheka na kuwafanya waone aibu.
Mambo unaofahamu kuhusu pedi ni vifaa ambavyo vinatumiwa na watoto wa kike wanapoingia katika siku zao, nikimaanisha hedhi, maana ni kawaida na sio jambo la ajabu.
Harrison anaonyesha ameiva kielimu na sasa yuko tayari kuipeleka elimu hii kwa dada zake, marafiki na hata kwa wanafunzi wenzake.
Najifunza hizi ili hata na mimi wanangu baadaye wasione aibu, hata dada zangu baadhi yao nawaeleza kabisa kwamba tumefundishwa hivi na hivi, nikufundishe, lakini wao wanaona aibu.
Doto Mako, mwanafunzi wa shule ya sekondari Mwatulole, anasema familia nyingi hazina uwezo wa kumudu bei ya taulo za kike za kisasa, lakini kwa elimu walioipata inawawezesha kutengeneza taulo kwa ajili yao na marafiki, na sasa wanajiamini, wanajitambua na wapo tayari kutimiza ndoto zao.
Jinsi ya kutengeneza sodo na jinsi pale ambapo tutapata changamoto tutajistiri vipi au tutapambana vipi na zile changamoto.
Mwalimu mkuu wa shule msingi Mwatulole, Catherine Mugusi, amesema kupatikana kwa taulo za kike shuleni imekuwa mwarobaini wa utoro kwa wanafunzi wa kike ambao walilazimika kukaa nyumbani kwa kukosa vifaa vya kujistiri.
Kwa hiyo unakuta wakati mwingine msichana anaweza kutumia labda tuseme kila mwezi anaweza kupoteza siku 4-5 kwa mwezi. Kwa hiyo kitu ambacho kinakuwa kinamharibia na kinamweza kumdhoofisha katika masomo yake, maana katika siku zile wenzake wanaendelea na masomo, yeye yuko nyumbani.
Huyu hapa ni mkurugenzi wa Marafiki wa Elimu mkoa wa Geita ambaye anatueleza nini umuhimu kumshirikisha mtoto wa kiume kwenye suala zima la hedhi ya mtoto wa kike na nini hasa kilichowafanya kutoa elimu hii mashuleni.
Lengo ni kuwafanya wawe chachu kwa vijana wengine wa kiume ambao watakuwa na wao ni mabalozi wa kuweza kuonesha kwamba swala hili tunapopigia kelele swala la jinsia, kwa maana liwe ni swala mtambuka kwa kila jinsi, kwa maana haijalishi awe ni mtoto wa kike, haijalishi awe ni mtoto wa kiume, lakini wawe wanajaribu kuyafahamu changamoto zipi zinamkuta mtoto wa kike. Kwa hiyo kijana wa kiume awe anaelewa changamoto zinazomkuta mtoto wa kike kwenye.
Wengine nakwambia tunatumia tu vipande vya vitenge, tunaweka vipande vya nguo, tunaweka kwa ajili tu ya kujistiri. Wengine wanakuambia tunashindwa kuja shule, tukifika kile kipindi tunashindwa kuja shuleni kabisa. Kwa hiyo tukatumia njia mbadala ambayo pia ni ya kutumia vitambaa, lakini ni njia ambayo ni rafiki sana kwa matumizi.
Swala hili la hedhi salama kutolewa kwa wanafunzi wa kiume itakuwa chachu ya kuondoa usiri kwenye jamii, kuona swala la hedhi ni swala la usiri ambalo linamnyima mtoto wa kike haki ya kupata elimu kwa kukaa nyumbani na kuogopa kuhudhuria masomo darasani. Kutoka mkoani Geita, Rehema Mato, Mwananchi Digital.